13. Luke 24 verse 13. Chunga sana Wakristo ambao wana praise Mungu sana na time ya neno wanalala. Chunga sana hawa watu wasikuambukize. Hello.
Hello.
Praise God.
Amen.
They are very dangerous. Hallelujah.
Amen.
Saa ya sifa wanasifu na saa ya neno wanasinzia. Nyota yao ilizimiwa kwa main switch. Najaribu kucheka ndio at least tushuke kidogo nifundishe. Nikifunza na hizo sura zenu. Luke 24 verse 13. Siku zote niwe karibu na wewe, karibu na wewe Mungu wangu. Luke 24 verse 13. Nani ako pale? Luke 24 verse 13. Are you there? If you're there, say amen.
Amen.
Bible says, now behold, two of them were traveling that same day to a village called Emmaus. Somebody say Emmaus.
Emmaus.
So ni wanafunzi wa Yesu wawili wanatembea katika njia hiyo siku. Praise God. Hii ni baada ya Yesu Kristo kufufuka na huko katika safari wanaenda mahali panaitwa Emmaus, which was 7 miles from Jerusalem. Verse 14, and they talked together of all these things which had happened. So walikuwa wakitembea wakizungumza kuhusu mambo ambayo yametendeka, na mambo ambayo yalikuwa yametendeka ni kwamba Yesu Kristo ambaye alikuwa amezikwa, baada ya siku tatu Yesu alikuwa amefanya nini? Amefufuka, hakuwa kaburini. Praise God.
Amen.
Na debates zilikuwa mingi. Kuna category ya watu walikuwa wanasema mwili wa Yesu Kristo wanafunzi walikuja wakaiba. Praise God.
Amen.
Na kuna wengine walikuwa wanaamini kwamba Yesu Kristo amefufuka. Praise God. So hao ni wanafunzi wako katika safari wakielekea katika mtaa wa Emmaus, wanazungumza katika njia yao. Verse 14, they talked together of all these things. They were discussing, they were communing. Hallelujah. Walikuwa wanashirikiana, wanapeana mawazo kuhusu mambo ambayo yametendeka. Na haya mambo ni kwamba Yesu Kristo ambaye alizikwa, Yesu Kristo ambaye alisulubiwa, Yesu Kristo ambaye alikuwa kaburini, Yesu Kristo amefufuka. Sasa hawa ni wanafunzi wake. Praise God.
Amen.
Wanapotembea kwa njia, haya ndio mambo walikuwa wanazungumza. They were discussing this thing. Hey, hallelujah. They were brainstorming this thing.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
They were exchanging opinions. Kila mtu alikuwa anapeana sehemu yake ya mawazo, anafikiria nini kuhusu haya mambo ambayo yametendeka, because ilikuwa ni news katika mji mzima. Hallelujah. Ya kwamba mwili wa Kristo hauko tena kaburini.
Amen.
It was news everywhere. And these guys, as they were going to Emmaus, they were talking. Walikuwa wanashirikiana, kila mtu anapeana opinion yake. Verse number 15. So it was while they were conversing and reasoning. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So wakati walikuwa wanajadiliana, wakati walikuwa wana reason out haya mambo, verse 15, that Jesus himself drew nigh and joined them. Wakati walikuwa na discuss haya maneno ya kwamba Yesu amefufuka, Yesu mwenyewe akakaribia na akajiunga na hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu mwana wa Mungu, wakati wanamdiscuss akajiunga na wao. Na alipojiunga na wao, conversation ikaendelea. Verse 16, but their eyes were restrained. Ya kwamba Mungu alikuwa amezuia macho yao. So Yesu Kristo amejoin company, walikuwa watu wawili. Yesu Kristo amejoin, amekuwa mtu wa tatu, lakini macho yao yamefungika ya kwamba wasijue ni nani? Ni Yesu. Na Mungu alifanya haya kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God. God was doing this with a purpose. Their eyes were holden. Macho yao yalikuwa yamezuiliwa, wanatembea na Yesu, lakini Mungu alikuwa amewafunga macho ya kwamba hata kama wanatembea na Yesu wasigundue ya kwamba huyo mtu ambaye amejiunga na wao ni Yesu Kristo. Walifikiria ni mtu tu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Am I driving the point home?
Oh yes.
Verse 17, he said to them, what kind of conversation is this that you have with one another as you walk and you are sad?
Yesu mwenyewe anauliza, ni habari gani ambayo mnaongea ambayo mmekuwa na sura ambazo zimekasirika hivi? Verse 18. Then one whose name was Cleophas answered and said to him, "Are you the only stranger in Jerusalem and have not known the things which happen there in these days?" Sasa Cleophas, mwanafunzi wa Yesu Kristo, haleluya. Tunajua kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini no, Yesu alikuwa na wanafunzi zaidi ya 500. Kuna mmoja hapa anaitwa Cleophas. So Cleophas akauliza Yesu, kwani wewe peke yako ndio uko kwa hii mji haujui kile kinaendelea? Praise God. Anauliza Yesu na ajui ni Yesu anaongelesha. Sababu gani? Mungu alikuwa amezuia macho yao wasikuwe na ufunuo kwamba huyu ni Yesu Kristo. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So I'm going to skip to verse 30. Shukisha kidogo sauti. Verse 30. Verse 30. Now it came to pass, as he sat at the table with them, he took bread, blessed and broke it and gave it to them. So wakati wametembea na huyu mtu watatu ambaye alijiunga na wao, ilikuwa jioni kabisa, wakamwambia hakuna haja uende kwingine, let us just rest here. So jioni wakati walikuwa wanakula sasa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Yesu Kristo akachukua mkate akaumega. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He took bread, he blessed it and broke it and gave it to them. Verse 31, then their eyes were opened and they knew. So baada ya Yesu Kristo kushiriki nao mkate, macho yao yakafunguka, wakaona, na huyu si ndio Yesu Kristo tumekuwa tukizungumzia. Immediately the Bible says he vanished from their presence, from their sight. Baada ya Yesu Kristo kugundulika ya kwamba huyu ni Yesu Kristo, baada ya macho yao kufunguliwa wakamjua huyu ni Yesu, Yesu akafanya nini? He disappeared like the ghost. Praise God.
Amen.
Unajua tumezoea movies za Nigeria sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
To the sense that mambo kama haya hatujawahi ona kwa maisha yetu. Inakaa movie. It looks like a movie. At Yesu ndio amedisappear. Kama nyinyi mko nanga Afro Cinema mkiwa wadogo. Na kwa jirani tu mnaenda tu muone tu Afro Cinema continues shortly. Wakienda break mko tu. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hey, that's what you used to do when you were young. So kuna zile movies za kama gani? Banangi. Kama gani? Hamkumbuki hata. Ama mtaki kuniambia. I will not judge you. Mnaniogopa tu bure. I will not judge you. Praise God. Sasa wakati wanashiriki mkate, Yesu Kristo he vanished, akadisappear. Wakabakia wangapi? Wakabakia wangapi?
Wawili.
Wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, I want you to open your eyes to verse 32. And they said one to another, did not our hearts burn within us while he talked with us on the road, comma, and while he opened the scriptures to us? Sasa baada ya Yesu Kristo kuondoka miongoni mwao, haya mawazo yakakuja, wakajiuliza, na kwani akituzungumzia si mioyo yetu ilikuwa inachomeka chomeka? Our hearts were burning while he was talking to us. Can you clap for Jesus? Hallelujah.
Amen.
Mungu alikuwa amefunga macho yao wasipate kumgundua huyu ni Yesu. Na wakati Yesu alikuwa anashirikiana nao, wakati alikuwa anawazungumzia, wakati alikuwa anawafungulia maandiko, hawakujua ni Yesu, lakini kulikuwa na ishara. Na hii ishara ni kwamba mioyo yao ilikuwa inachomeka chomeka. Their hearts were burning within them as he was talking to them.
Hallelujah.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mioyo yao ilikuwa ina burn as he was preaching to them, as he was opening scriptures, their hearts, kulikuwa na kitu kinachomeka katika mioyo yao. Something was burning in their hearts as he was talking to them. So Yesu Kristo hakuwa mwalimu wa CRE. Hey, nimeanza kuhubiri sasa. Praise God.
Hallelujah.
Yesu Kristo hakuwa mwalimu wa CRE. Mwalimu wa CRE atakwambia the parables of Jesus, lakini haendi kanisani Sunday. Hey, hallelujah.
In other words, kila ambaye anafundisha is just a career. Ati CRE is a career subject. Nilikuwa naona mtu amepost ati CRE is a career subject. Nimeanza shule nafungua kanisa. Is a career subject. No. Yesu Kristo akizungumza hakukuwa lecturer. Yesu Kristo akizungumza hakukuwa mwalimu. Yesu Kristo akizungumza hakuwa anapeana stories. Yesu Kristo akizungumza maneno yake ilikuwa ina burn katika mioyo ya watu ambao wanaipokea. Hiyo ndio huduma ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
So wakati anazungumzia tu watu, hiyo maneno haikuji kama Kiswahili ama Kigreek ama Kiingereza ama Kilatini. Hiyo maneno kunakuwa na burning effect.
Hallelujah.
Hiyo ndio Yesu Kristo akiongea. The words was burning in the heart of people. Watu wanapomsikiliza hawasikilizi tu Kiingereza. Hello?
Hello.
Watu wanapomsikiliza Yesu Kristo, hiyo maneno ilikuwa inakuja na uwepo fulani ambayo ni burning effect. Burning effect. Haikuwa tu lugha ya kawaida. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna tu mahali kidogo kwa Biblia ambayo Yesu Kristo alitokea. Number 1 ni wakati Shadrach, Meshach, Abednego walitupwa wapi? Katika tanuri ya moto. Yesu Kristo alitokea kama mtu wa nne, the fourth man in the fire. Hiyo ni mara ya kwanza ambayo Yesu Kristo anatokea. Praise God. Na hapa ilikuwa ni Old Testament hata kabla Yesu hajazaliwa. Praise God. Sasa Yesu hajaanza kuexist in the book of Matthew. Yesu alikuwepo tangu mwanzo. Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu na alikuwa ni Mungu. So Yesu Kristo hajazaliwa in the book of Matthew. Yesu Kristo amekuwepo tangu huko nyuma tu, amekuanga tu. Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Yesu Kristo mambo yake sio mapya ati amezaliwa na Virgin Mary sasa na Joseph ndio Yesu ameanzia hapo. No, Yesu ni mwana wa Mungu, amekuwepo tangu in the beginning. In the beginning. Genesis chapter 1. In the beginning Elohim. Jina ya God ya mwanzo ni Elohim. Elohim inamaanisha yule mwenye amekuanga tangu mwanzo. Mungu hana tarehe ya kuzaliwa. Najua uko na date of birth. Mungu hana. Praise God. Na hii maneno hutaelewa unless you believe. By faith we understand. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
So Yesu Kristo alikuwepo in the book of Genesis. Alikuwepo in the book of Exodus. Hallelujah.
Amen.
Alikuwepo katika story ya Yohana, ni story ya Yesu Kristo. Musa kugonga mwamba, mwamba ukatoa maji, that rock was Christ. Hallelujah. Abrahamu kwenda kusacrifice Isaac. Anasema God shall provide himself a lamb. Huyo Isaac alikuwa ni taswira ya nani? Yesu Kristo. So Yesu Kristo amekuwepo tangu mwanzo. He's not new there. He's not coming in the New Testament. Katika New Testament sasa ndiye amechukua form ya mwanadamu. Na Paulo akiandika anasema he took the form of a man being born of a woman. So amekuwako tu tangu huko nyuma. Lakini akasema watu wanaishi maisha mbaya, let me go and change their life. Akasema let me now take the form of a human being. Ndiye akazaliwa kupitia Mary, lakini amekuanga tangu mwanzo. Is somebody getting this light?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Now, so Yesu Kristo tumesema akatokea katika tanuri ya moto. Hii inamaanisha kwamba katika hali ngumu, katika matatizo, Yesu Kristo anakuanga na wewe, haukuangi peke yako.
Hey, hallelujah.
Praise God.
Amen.
Na mara nyingine ambayo Yesu Kristo anatokea ni wakati Stefano alikuwa anapigwa mawe. Praise God.
Amen.
Hiyo ni kitabu cha Acts. Stephen alikuwa anapigwa mawe. Praise God.
Amen.
Na alipopigwa mawe alinama na akamwona mwana wa Mungu akiwa amesimama. Hiyo ndio mara ya kwanza kwa Biblia inasema kwamba Yesu amesimama. When a martyr was dying, Jesus stood up.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Wakati mtu anakufa kwa ajili ya imani, Yesu Kristo alisimama. Na wakati Stefano alimwona Yesu Kristo amesimama, Stefano hakukuwa na bitterness kwa watu ambao wanampersecute. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na hivyo ndio Stephen aliingia mbinguni. Hallelujah.
Amen.
Na hii ni mara nyingine Yesu Kristo anatokea wanafunzi wakiwa katika safari wakielekea wapi? Emmaus. Anawatokea na anawajoin na macho yao imefungwa, hawajui ni Yesu Kristo. Anaendelea kudiscuss na wao.
Wanadiscuss kumuhusu Yesu Kristo na hawajui ni Yesu Kristo amejiunga na wao. Hey, hallelujah.
Amen.
Are you loving this?
Oh yes.
Yesu Kristo. So wanadiscuss ati Yesu Kristo amefufuka. Yesu Kristo, wengine wanasema mwili wake umeibwa, wengine wanasema Yesu Kristo hakuwa amekufa. They were discussing, they were conversing, they were having communion. Hallelujah, Selina. They were walking together, they were discussing, they were conversing. Hallelujah. Then Jesus Christ was caught up with them. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa hii ndio vitu Wakristo wanafaa kuwa na share wakiongea. Praise God.
Amen.
Watu wakikutana wanaongea tu vitu mingi, wanaongea tu vitu mingi. Wanaongea, wanapigana story ya vipindi yenye waliona. Hao ni Wakristo wenye wako tayari kwenda mbinguni. Wakikutana wanasema ile kipindi mnaona ni gani? Sema sana, gani? Selina, inaitwa nini hiyo kipindi? Inaitwa Neema. Wakristo wakipatana sana ni Neema. Na Wakristo pia wakipatana wanaanza kusema watu. Wanasengenya tu watu. Hawa ni Wakristo. Hawa wanafunzi wako katika njia ya Emmaus. They were discussing about resurrection. They were discussing about what had happened. Praise God. And while they were discussing, Jesus Christ joined their company. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Sasa watu watumishi wa Mungu tukikutana, vitu ambavyo tunafaa tukuwe tunaongea ni vitu ambavyo itakuwa inatujenga. You share something, someone is challenged. Sasa unaanza kusema ati mtu fulani alisema unakuanga hivi na hivi. Huyo mtu akitoka hapo sasa hata imani yake imerudi chini. Oh, ati alisema wewe ukuangi hivi na hivi. Hizo ndio vitu Wakristo wakikutana wanaongea tu hivi. Ati oh, wewe hata hujui kuimba. Ati alisema ati wewe hujui kuimba. Next, hatukoni tena kwa praise and worship. Oh, ati wewe unakuanga na roho mbaya ukikuwa usher kanisani. Next, mtu hataki kutumikia Mungu. Unaua imani. You are killing faith. Hawa wanafunzi walikuwa wakikutana, the things they were talking. Malachi chapter 3 verse 16. Unajua nikitaja Malaki watu wanajuanga story gani? So Malaki iko na chapters ngapi? Chapters 4. Malachi iko na chapters ngapi? 4, lakini wanajua tu ya tithe peke yake. Because pastor mwenye alikulea alikuwa akisema tu Malaki ni fungu peke yake. So leo nitakuonyesha verse kwa Malaki yenye ideal na fungu. Ideal na leteni zaka kamili. Msiibie tu Mungu. So Malachi chapter 3 verse 16, kama uko pale sema amen. Then those who feared the Lord spoke one to another. Ati watu ambao walikuwa na hofu Mungu. Malachi 3:16. Malachi iko kabla ya Matthew. Then those who feared the Lord spoke to one another, and the Lord listened and heard them. Ati watu ambao walikuwa na hofu Mungu walianza kuongeleshana one to another. Wanaongeleshana, wanaongeleshana. Praise God.
Amen.
Na Mungu pia anasikiliza. God listened and heard them. So a book of remembrance was written before him. Praise God.
Amen.
So Mungu anakuwa na notebook. Malaika wa Mungu ako na notebook chenye mnaongea tu. So siku ya hukumu watakuhukumu kulingana na maneno iko kwa kitabu. Hivyo ndio Biblia inasema. Bible says and the books will be open. Vitabu itafunguliwa na kuna kitabu cha uzima. Hello?
Hello.
Sasa watu wakihukumiwa siku ya mwisho watakuwa wanafungua vitabu. Mbinguni kuna library. Na hiyo library iko na vitabu ya matendo yako. Ukisamea, kama walikuwa wameandika umekataa kusamea mtu fulani, inaandikwa pale. Ukisamea wanafuta. Ukisema huyo simsamee, tusameane mbinguni. Mbinguni watatoa kitabu. Wakamwambia rudi huko duniani ndio ufanye nini? Usamee. Before urudi washazika mwili yako. Wa kwanza wanakorogeanga. Wewe wakikorogeanga watu nafikiria tarumbeta wataamuka aje na wamekorogea.
Sasa wakati wewe uko mbinguni, malaika amekusimamisha, wana discuss, naomba tutafadhali pia chance nirudi. Huku tuko tunapanga mazishi yako. Tunaanza kufanya fundraising. So malaika akikwambia basi rudi. By the time mbinguni na hapa ni mbali. By the time unafika hapa washakuzika, unahanga hapa katikati ya hewa, inabidi urudi huko penye. Si kama kuna mtu amenipata.
Yes.
Sasa wakati hao Wakristo, wakati watu ambao wanamcha Mungu walikuwa wakishare, wakishirikiana, ati kulikuwa na kitabu cha kumbukumbu kiliandikwa, a book of remembrance. So mbinguni kuna vitabu tofauti tofauti. Are we together? Na kuna kitabu cha uzima. Mtu anapomkiri Yesu Kristo, jina lake linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ukibackslide, jina yako inabakia pale, lakini siku ya mwisho jina yako inakuwa blotted out, inaondolewa. Are we together?
Yes.
Na vitabu vingine ni vitabu ya kuandika matendo yako. Hallelujah.
Amen.
So siku ya hukumu utahukumiwa kulingana na kile kiliandikwa kwa kitabu chako. Praise God.
Yeah.
Hey, hallelujah.
Amen.
So wakati walikuwa wale ambao wanamcha Mungu walikuwa wakiongeleshana, maandiko yanasema kwamba kitabu kiliandikwa. There's a book that was written for those who fear the Lord and who meditate on his name. Sasa Wakristo tukikutana, story ambazo tunafaa tukue tuna share sasa lazima zibadilike. Hey, hallelujah.
Amen.
Story ambazo tuna share lazima zichange. Nikiwa chuo kikuu, story ambayo tulikuwa tuna share tukikutana na watu, mtu anakuambia nimesoma kitabu ya Dr. Smith Wigglesworth, Apostle of Faith. Anakuambia huyo jamaa alikuwa akiombea watu, watu wamekuja na uvimbe, watu wamekuja na hii viwete, anapiga teke, anamwambia tembea. Hizo ndio story ilikuwa tunasikia. Ukitoka hapo imani yako imechochewa, unasema ay, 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 I'm going to pray. Wewe story yenye unasikia ukitoka hapo unakuwa battery low in the spirit, battery low. Uwepo kidogo umepata hapo, ukienda pale nje story wanakupatia inayeyusha hiyo fire yote, zero. Praise God.
Amen.
Vitu ambayo ina kill fire ya Mungu ni vitu kama hiyo. Kusikiliza maneno, oh, okay, alisema ati hivi. Hizo ndio zinafanya diluting the presence uko nayo. Hello?
Amen.
Praise God.
Amen.
Vitu ambavyo tuna share ndio inaua fire tulikuwa tumepata. Praise God.
Amen.
So kuna watu wana share story ya Dr. Smith Wigglesworth, that is an apostle of faith. Ukisikiliza imani yako inachochewa. Anakuambia umeona movie fulani ya Christian movie. Anasema, anakuelezea imani yako inachochewa. Umesikia kuhusu John Dowie, John Alexander Dowie. Hivi tunataja hata wengine ndio mnasikia mara ya kwanza, sina shida. Sina shida. Nakwambia Alexander Dowie katika mji wake wa Zion, Illinois, kule US, alinyang'anya madaktari kazi because hiyo mji wake hakukuwako na mtu mgonjwa. In the city of Spokane City, wagonjwa walikuwa hawako tena. Sababu gani? Mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa na deal na wagonjwa wote. Mtu akiwa mgonjwa aende hospitali, anaenda kwa apostle nani? John Dowie. Hizo ndio story tulikuwa tuna share. Na as you share those stories, imani yako inachochewa. Your faith becomes provoked. Nasoma story kuhusu Azusa Street Revival. Ati hiyo revival ilikuwa katika mji mpaka wakora wakaisha. Askari walikuwa wanaanga kazi. Hakuna ati watu kesi. Revival. The whole city was revived. Unasikia story ya Asa Alansa, Asa A. A. Allen. Praise God. Allen anakuambia alikuwa anaombea watu wenye mguu mmoja ni fupi, ingine ni mrefu na zinatoshana. Na wanaonyesha kwa kamera. Kina William Branham. Hizo ndio historia ya imani ambazo tulikuwa tunasikiliza. Na unaposikiliza maneno kama hiyo, imani yako inachochewa, imani yako inakuwa provoked. Ukitoka kwa discussion kama hiyo, you feel like praying. You feel like praying. Wewe vitu yenye unaongeanga, ukitoka hapo unasikia kuomba.
Hata wengine mnasikiza reggae sana. Ukimaliza reggae unasikia rika talabahandi, zaka talabahandi. Hiyo reggae yenye unasikia hiyo. Ukimaliza tu unasikia roho ya Mungu inataka uombe. Hallelujah.
Amen.
Hizo movie yenye ukimaliza imechochea nini? Kuna movie ukiona ukimaliza inachochea lust ndani mwako. Praise God.
Amen.
Haichochei imani. Haichochei imani. So the things that you are sharing were things that provoked us to prayer. The things that provoke our fire. The things that provoke us to seek God. Hizo ndio vitu tulikuwa tunasikiliza. Praise God.
Amen.
Hizo ndio vitu tunasikiliza na usiku hausikii kulala, unasikia tu uombe, utafute Mungu zaidi. Unasikia usome Biblia mzima yote. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
My generation, hallelujah.
Amen.
Mnasikilizana nini sasa? Ni nini mnasikilizana? Ukitoka hapo hiyo fire yako ya Mungu imeenda zero. So Sunday ni kama tunakupepeta tena. Unaonanga jiko ukiweka makaa moja, utapepeta ndio ishike. Sasa kuna watu hapa Sunday watakuja kesho, tunaanza tu ndio washike moto. Hey, ndio washike moto inachukua muda. Lakini what about Monday? Ulikuwa unaamka usiku, you call upon God. Vitu ambao unasikiliza tu inachochea moto wa Mungu. Ukikuja hapa hata usisahau kuconnect na Mungu. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
So hawa wanafunzi wa Yesu kina Cleophas wakiwa katika barabara walikuwa wanashare mambo, na wakishare maneno Yesu Kristo akajiunga na wao, na Yesu akiwazungumzia kulikuwa na kitu kilikuwa kinaungua katika mioyo yao. Are we together? So kila mtumishi wa Mungu, kila mwimbaji, kila mwombezi, kila mhubiri, kila mwalimu, yote ambaye anafanya huduma, unapofanya huduma lazima uamini Mungu kwamba maneno yako sio Kiswahili ndio watu wanasikia. Hello? Maneno yako sio Kiingereza ndio watu wanasikia. Hallelujah.
Amen.
Praise God. So ni mzuri kujua Kiingereza, lakini Kiingereza haimaanishi watu maisha yao itachange.
Hallelujah.
Hello?
Hello.
Ministry is not English. Ministry is not Kiswahili. Ndio maana kuna mtu anaweza kuwa na broken language, aambie demon went out na pepo itaenda. Na wewe ukuje hapo useme in the name of Yeshua HaMashiach I command you in the name of the Most High God, the Elyon, get out of this body. Haitoki. So utagundua kwamba in the spirit realm language ambayo inasikilizwa sio English. Somebody is getting this point.
Yes.
Sio Kiingereza. Praise God. Ndio maana utapata ule pastor mwenye hajasoma ako na huduma kubwa kushinda yule mwenye ako na title ya doctor. Unajua mtu akuwa na title, ukimuaddress lazima uaddress senior doctor, prophet, alafu jina yake inakuwa pale, alafu kuna koma mwisho PhD. Ni mzuri kusoma, ukipata opportunity ya kusoma soma. Praise God. Lakini vitu katika anga ya kiroho havibadiliki kwa kiwango cha masomo. John 6:63, the words that I speak to you, they are spirit and they are life. Yesu anaongea, anasema maneno yenye mimi Yesu naongea, they are spirit and they are life. Hiyo ni Yesu anaongea. Maneno yanazungumza ni spirit na ni life. So kama ministers lazima tu trust Mungu ya kwamba kuna dimension ambayo tunafaa tukue nayo, ambayo ni when you speak the word of God burns in people.
Yes.
Hiyo ndio level tunafaa tukue. Praise God. Watu wasikuzoee sana. Watu wasikuzoee sana. Watu wasikuzoee sana. You should not be predictable. You should not be predictable. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usikuwe predictable. Atuye akishika microphone. Kwa mfano kama ni Naomi, mpaka imbe wimbo gani? Naomi wimbo gani ukosange kuimba?
Davis, unajua. You should not be predictable. Next ukishika microphone hapa, changanya watu. Hello?
Hello.
Wamezoea unaanzia left, hiyo si kuanzia right. Wakianza kushika wanaanzia right, anzia huku. Bible says the wind bloweth where it listeth. John chapter 3 verse 8. Ati upepo inachaguanga yenyewe penye itapiga. Ikiamua ipige north, ikiamua ipige south, yenyewe ndio ina decide. You cannot tell it. Huwezi ukasema ati hello. Kuna mtu hata tukimpea microphone ahubiri, nitajua tu akisema I'm going to preach about faith, najua tu lazima aanze na Hebrews 11. We are already predicting you. No. So ni wakati wa kukua, kuwa katika kiwango chako. Hallelujah. So when you speak, the words become life. When you speak, the words is not mere English. Paulo alielewa hii siri na akatuandikia katika Biblia. Akasema when I wanted to come. Let us open the book Corinthians. Now I don't know what exactly. 1 Corinthians chapter 2 verse 1. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza. And I, brethren, 1 Corinthians chapter 2 verse 1. 1 Corinthians chapter 2 verse 1. And I, brethren, when I came to you, did not come with excellency of speech or of wisdom, declaring to you the testimony of God. For I determined not to know anything among you except Jesus Christ and Him crucified. Huyo ni Paulo anasema, nilipokuja kwenu sikuja na ile ufasaha, ile grammar. Paulo kama mtumishi hakukuja na grammar, hakuja na rhyming words. So ukiprepare notes una prepare to rhyming words. Kama ni artist ukiprepare nyimbo una prepare rhyming words. Chenye kita change watu sio rhyming words. Chenye kita change words ni nguvu ambayo ina back up hiyo maneno yako. Hiyo ndio italeta tofauti. Praise God.
Amen.
Hiyo ni Paulo. Ati nilipokuja kwenu si kuja na ufasaha wa lugha na hekima, nikitangaza neno la Mungu. Hiyo ni Paulo. Praise God. So kile kinafanya tukue effective ministers ni nini? Something that backs us up when we speak. Something that backs us up when we speak. Praise God.
Amen.
Kila mtu ambaye anafanya huduma, hata walimu wa Sunday school, hallelujah, lazima kukuwe na kitu yenye na kuback up. Ndio maana maombi ni is a must. Is a must. Prayer is a must. Hakuna plan B. It's just a must. Hallelujah.
Amen.
Just a must. Hakuna plan B. Ama plan B iko na ni prayer bado. Choice number 1, A is prayer, B is prayer, C is prayer, and D is any of the above. Mnapata kitu kweli? Number 1 ni prayer, number 2 ni prayer, number 3 ni prayer, number 4 ni any of the above. Are we together?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, are you getting something quick?
Oh, yes.
Hey. So kile kinafanya watu wakuwe ministers ni nini? The fire of God. It has to burn in your heart. It has to burn in your hearts. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sitaki nikuwe mtumishi wa Mungu mwenye niko na grama mingi na hakuna testimonies kwa maisha ya watu, hakuna transformation, hakuna change. No. Mimi sitaki kuwa intercessor mwenye sina ushuhuda yote. Mimi sitaki kuwa prayer leader kwenye natoni tofauti katika uombezi. No. As I pray, something has to burn in the hearts of people. Acts of the Apostles chapter 2. Matendo ya Mitume sura ya pili. Sitaki kuwachosha na mistari mingi. Acts chapter 2. Acts chapter 2. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Sema si kwa majeshi, si kwa majeshi, wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Tuseme si kwa majeshi, si kwa majeshi, wala silaha, ni kwa Roho. Ongeza ya volume. Mtaka. Sema tena, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. So, Matendo ya Mitume sura ni ya pili mstari mdogo wa 37. Now, huyu ni Petro anahubiri. Hii ni sermon ya Peter. Hii ni sermon ya Peter. Acts chapter 2 verse 37. Now, when they heard this, they were cut to their heart and said to Peter and the rest of the apostles, "Men and brethren, what shall we do?" 38. Then Peter said to them, "Repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Petro anahubiri, haleluya. Na watu wanaposikiliza Petro akihubiri, tunaambia kwamba they were cut to their hearts. They were cut to their hearts. Maneno ya Petro ilikuwa inakata mtu moyo anapozungumza. Praise God. Mpaka watu wanauliza tufanye nini sasa? Anawaambia tubuni na mbatizwe. Repent, repent and change. Hallelujah.
Amen.
So hiyo ndio huduma ya Peter. Hii ni huduma ya mtu ambaye amejaza Roho Mtakatifu. That is now the ministry. Are we together?
Amen.
Praise God.
Amen.
So there is something we will contend for. We will contend for refusing to be ordinary. Lazima tukatae kuwa wahuduma wa kawaida. Are we together? Lazima tukatae kuwa watumishi wa Mungu wa kawaida, predictable, watu tumeshawazoea sasa. No. Lazima kuna dimension ambayo unafaa ukuwe nayo kama mtumishi wa Mungu, ambayo ukiongea hayo maneno hayaendi tu kama Kiswahili ama Kizungu. Hiyo maneno watu katika mioyo yao kunakuwa na burning effect. So ikiwa tutaona tofauti kwa maisha ya watu, lazima the word has to burn inside people. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, hallelujah.
Amen.
The word has to burn in people. The word has to burn in people. That should be our testimony. That should be our testimony.
Amen.
Tunapozungumza neno, watu wana feel the burning effect of the word of God. Praise God.
Amen.
Unapogundua hivyo, utaomba sana. Unapogundua hivyo sana, utajitakasa sana. Unapogundua hivyo, you'll watch your ways so that every time you minister, every time you stand before people, every time you preach to people, you talk to people, the word has to burn in them. Are we together?
Yes.
Hiyo ndio maana tunaamka usiku tunaomba. Tutaki kwanza tuhubiri kikawaida tu. I want if somebody listens to me preaching, his life is changed. Hallelujah.
Amen.
Hautakuwa CFK miaka 10 na tuoni ushuhuda yote. No, mimi nakataa hiyo. Mwaka mzima umelead maombi. Hakuna mtu anakuambia nilikuja hapa nilikuwa na stress wakati ulikuwa unaongeza maombi moyo wangu ukafunguka. Hakuna mtu anakuambia hiyo. Hakuna mtu anakuambia wakati ulikuwa unaabudu nilihisi ya kwamba nimekuwa released. Hello.
Hello.
Praise God.
Amen.
I want to stop there, we pray. Have you understood?
Yes.
Kama hujanielewa utashindwa kuomba. Simama kwa mguu sasa. You are my father, my father, my father. You are my father, my father, my father.
Helping their goals. You are my Father, my Father, my Father. You are my Father, my Father, my Father. Close your eyes. I want you to pray for your ministry. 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 Just open your heart. The Holy Spirit is here. Pray for your ministry.
Jehova, wacha watu waweze kubadilishwa.
Oh, my Father, Father, Father,
Wacha watu waweze Jehova, kupitia huduma yangu.
You are my Father, my Father, my Father.
Wacha watu waweze kubadilishwa Jehova, kupitia huduma yangu Jehova, wacha watu waweze kulitambua neno lako Jehova.
You are my Father, My Father, Father.
Ebeneza, shukuru kwa ajili ya huduma Jehova, shukuru kwa ajili ya kibali Jehova ambayo umeweka katika maisha yangu Jehova, ambayo nitunuku Jehova.
I want you to pray for your ministry. You are my Father, my Father, my Father. You are my Father, my Father, my Father.
Baba, kupitia huduma yangu, wacha watu neno lako huduma yangu Jehova, wacha watu walio katika dhambi waweze kurudia.
You are my Father, Father, my Father.